Ya mkali bwana Bakari Katwila Q Chillah hatimaye kama tayari ndo ipo, kwa sababu sasa hivi bado mambo yanaendelea, au sio? Hebu tuzungumzie miaka hii 17 ambayo wewe unayo na changamoto ambazo umekutana nazo. Umeshakaa labda siku moja na kujutia kuwa mtu maarufu?
I was chosen by God because I'm the chosen one. I've never regretted. Lakini sometimes mnakariri na kuexaggerate mambo. But in my opinion, God has a plan, huwezi kujua. Kwani wewe umeona nini wakati mimi nimeperform? Watu wananichukia, wananipenda.
Watu wanakupenda.
Kama umjui mtu sana na unamsikia mtu sana, inabidi umtafakari huyo mtu. Mimi nabebwa na umma, nguvu ya umma, nabebwa na kipaji changu, nabebwa na Konde Gang, nabebwa na Harmonize, nabebwa na Watanzania, nabebwa na media ambazo kwa namna moja ama nyingine mmejitoa leo kuja. There are some people who are not there and they've not played these songs, lakini leo watu wanaimba. You understand? Yeah. Hili ndio ambalo mnatakiwa kuwafikishia watu kwamba tunapofanya mziki tuna manager ambao tumewaajiri ambao wana familia na watoto. Kama mimi siwezi kweli kuimba, don't play my music, portray it, give somebody a chance, it's good. But kama kuna kitu umekuja leo umekiona hapa and you don't want to tell people what you saw, tell me what you have seen. Na uambie Watanzania na unishauri nifanye nini, nitakusikia, nitafanya. Nishauri, niambie.
Yeah, by the way, Bakari Katwila bado yupo kwenye mziki wake ule ule, bado ni mkali kweli kweli, lakini Katwila hivi sasa amekuwa akiachia ngoma, anakaa muda mrefu kidogo. Kwa mfano aliachia tatu, lakini baadaye akawa kimya kidogo. Mimi ni mmoja kati ya mashabiki.
Meneja, njoo tusaidiane maswali mengine kwa sababu yana msingi kidogo.
Manager, kaa hapa.
Niambie ndugu yangu.
Hebu tuambie, baada ya kuachia ngoma tatu, of course mara baada hapo tukaona ikawa kimya kidogo, watu wakalalamika, inaonekana labda ikawa Bakari Katwila kuna sehemu alikwama.
Hapana, hajakwama sehemu. Na sasa hivi tunajipanga, tunataka kuja na albamu kabisa na kolabo pia zaidi, sio za hapa tu Tanzania. Tunataka tufanye kolabo mpaka Nigeria, tushaongea nao vizuri tu, video na shoot nje, tushaongea nao vizuri. Kwa hiyo sasa hivi mwaka unaokuja ni mwaka mwingine, mambo moto. Q Chillah tena sio yule.
Haina noma. Unavyoiona labda kwenye muziki upande wa Bongo Flava, future yake unaionaje?
It's a long life. Music ni mziki ambao umetoa vijana wengi maskini na kuweka kwenye ramani. They should be grateful. Watu wanatakiwa kuupenda na wajue umeingiza kipato kingi kuliko hata sekta nyingine za serikali. I don't mean to disrespect. Unatakiwa kuangalia nini unaingiza na opportunities za watu. Wazazi, watoto wengine hawataki shule. Yaani wewe umelipa hela zote, yeye anakuambia kuna kitu anataka. Simaanishi kwamba wasiache shule, lakini kama unamwona mtoto ana kipaji cha muziki na ana talent, the only thing you can support asiende kwenye vitu vibaya na ushawishi, ni kumpa support pale ambapo anaweza. Trust me, miaka 5 mingine sasa hivi tunazungumzia kila msanii mwingine ambaye amepasua atakuwa na ndege, atakuwa na meli zake, boti zake. But how do you support these kids? Hampasi kujenga chuki au kuelekeza mipasuko na kushabikia beef mkiamini kwamba mnauza magazeti. Hawa watoto mmoja akianguka kati ya wawili, mmoja maskini. You don't have to make too many Q Chief, you have to make too many Jay-Z.
Sikiliza, ngoja kwanza, ngoja tumalizie. Ukuaji na ushindani wa vyombo vya habari kwenye impact ya muziki wa Bongo Flava kwa upande wako bwana Q Chief, sababu upo kwenye game muda mrefu kidogo.
Sijawahi kufungamana na chombo chochote kwa sababu walinibeba na afu wakanitupa kwenye kisima wakanifikia. Nguvu ya umma na Watanzania, Harmonize akaniona na nyinyi. Kwa hiyo nikifungamana ina maana najifunga sehemu ambayo sijui mwingine ana riziki gani kubwa ama ndogo juu yangu. Mimi niseme tu kitu kimoja. Media zote tunazipenda, tunazitegemea. Lakini wa balance. Ruge akasema wa balance story. Kwa nini ambalance?
La mwisho mwanangu. Ushauri wako kwa serikali mwanangu ni upi?
Ismart atajibu.
Haina noma. Bakari Katwila tuko naye hapa. Mimi naitwa Rashid Megani, Global TV. Endelea kubaki na sisi kusubscribe michongo mbalimbali, endelea kuwa update na habari mbalimbali. See you next time.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.